Crestline TV. Crestline TV.
Bana, kuelekea tarehe 30 zimebaki siku 9 pekee, na time hii nipo Bembe Boy House. Nipo jia kwanza hapa kwa Mshua, na safari yetu siku ya leo inaanzia hapa. Tunaingia huko mtaani kusambaza upendo wa kadi. Zipo kadi zaidi ya 300 na kidogo kwa watu 300 na kidogo ambao ni muhimu, na sio tu unapokosa kadi basi wewe sio muhimu kushiriki pamoja nasi. Hapana, unapoiwahi kadi yako mapema basi amini kuwa shughuli itakayo happen tarehe 30 sehemu tajwa hautoishuhudia ukiwa umesimama, bali utaishuhudia ukiwa umechill. Unapata huduma ambayo ni nzuri, msosi nini, mambo ya kushata. Na hito Mwanamboka _255, na hii ni Crestline Media. Tumewaambia kwamba yote matukio yata happen hapa, ikumbatie na kuifanya fahari kwako, kwa kuwa kila kitu tunasema hapa ni makila kitu kuanzia leo mpaka hiyo tarehe 30, na kila kitakachojiri siku hiyo tarehe 30 sehemu husika yote utayapata hapa. Tunaingia mtaani kwenda kusambaza upendo, tunazigawa kadi kwa upendo. Hii haina pesa, unapewa kadi hautoi chochote, lakini unapofika eneo la tukio utachill, unapata sehemu nzuri ya kutulia, lakini pia unapata msosi mzuri. Kikubwa bwana, izingatie tu zawadi yako, kwa kuwa ni siku maalum sana kwa wawili hawa. Nikiongelea wahitimu wa ndoa naongelea ni Dogo Zuu pamoja na Nyago, ambapo tukio hili linaenda kwa jina la Nyagzu 2026. Behind the camera nipo na bad boy ambaye ni Side. Bwana, tunaingia zetu field, tunaingia zetu kwenda kuzigawa kadi kwa upendo, lakini nipo na bad boy hapa mwenyewe. I wish aje aongee lolote, atuambie lolote kuhusu siku ya leo. Inakuwaje mzee?
Fresh mzee.
Kama kawa.
Tunamshukuru Mungu.
Namna gani?
Tunaendelea kupambana, tumeona siku nyingine, naamini leo ndo tunaenda kugawa kadi zetu kwa watu muhimu. Kwa kikubwa ningewaomba tu watu wanipokee kwa sababu mimi bana, ukiona chuki zako leo ziweke pembeni kwa sababu mimi siangaliagi una chuki na mimi, tumeongeana vipi kwenye kwa sababu wengi wanachukiaga mambo ya kwenye mic wanachukulia serious. Kwa hiyo kama tuliongea kwenye mic ni tuiache kwenye mic. Hapa sisi tunafika nyumbani kwenu, kama utanipiga kama utaniua utajua mwenyewe. Ila kadi yangu lazima uipate. Yeah.
Sawa. Natamani kujua kwa wale ambao najua idadi ni kubwa sana ya watu ambao wanatamani kuwepo tarehe 30, lakini kadi ni zaidi ya 300 na kidogo. Sawa. Natamani kujua wapi ambao watazingatiwa na wana vipengele vipi ambavyo wanapelekewa kadi manyumbani kwao.
Kwanza inahitajika watu ambao nawapelekea mimi kwanza ni wasanii. Wasanii kazi ya comedian, waimbaji, madensa, media, mapresenter. Nafikiri ni watu ambao mimi nitakuwa nimelenga sababu ni watu na wale watu ambao wana majina yao, wale ambao nawajua kwamba nikifika kwa kina fulani napajua. Wengine ningekuwa na uwezo wa kufika, lakini sasa shida inakuja ni pale kwamba mashabiki wengine sipajui kwao. Kwa hiyo nitajika wawe waje nyumbani, nitawaambia vituo. Kituo cha kwanza ni hapa hapa nyumbani, waje hapa kwa Nyago, watapata kadi zao, atamkuta mtu yeyote nyumbani, amkute mke wangu, akute nani, atawapa kadi. Kwa hiyo waje hapa, atakuta kadi zao ziko hapa. Kituo kingine nitawaelekeza atakapokwenda kuchukua. Kwa hiyo mashabiki ndio watu niona, lakini watu wengine wa kawaida wataniona. Na ule mtu ambaye bwana wewe ni msanii lakini sijapata jina lako kufika au kufika nyumbani kwenu, unaweza ukaja tu, si chukua bwana kwa nini brother hajafika, au nipigie. Ukinipigia mimi mwenyewe natoka na pikipiki yangu na kufuata na kuja kuachia kadi.
Okay.
Yeah.
Labda mimi nikazie tu tusipoteze mwingi muda. Kwa wale mashabiki labda wanaweza kujihisi kwa nini wasanii ndo wanapelekewa kadi alafu sisi ni lazima tuzifate kadi zilipo. Msanii anakuwa na idadi kubwa sana ya mashabiki, hivyo inakuwa ni ngumu kuwajua mashabiki wote, labda shabiki yangu fulani anaishi wapi, inakuwa ni ngumu sana. Na ndio maana mshikaji amesuggest kwamba vitakuwepo vituo maalum ambavyo mashabiki watakuja kujipatia kadi, lakini pia sio kila msanii ambaye anwani yake kamili inafahamika, hivyo baadhi ya wasanii ambao hawatofikiwa basi itakuwa ni vizuri sana mzifate kadi eneo la tukio au eneo ambalo mtatajiwa hapo baadaye kwamba sehemu fulani zitapatikana kadi. Na hito Mwanamboka, tuingie zetu mtaani tuka bwana, noma sana.
Yo, jamani habari zenu. Na huu ndo muda wa kwenda kugawa kadi zetu. Tunamfikia kila mtu mlangoni kwake. So kaa tayari, tunakuja kwako, msanii, ndugu, jamaa na marafiki. Tunakuja kuwapatia kadi zenu. So be ready. Naitwa Malkia Zuu, Bembege.
Just shut up.
Of course it's gonna
Of course.
Hiyo mifuko inadondosha simu sana, tafuta mwenye mifuko mizuri hapo kizo simu ndo kwenye mifuko. Nasikia wewe ya wetu. Mpe jago hapo. Mpe kwa kwenye mfuko mzuri utakuja kudondosha. Yo, bwana, hapa sisi tumefika kwa wana Zuu. Lengo la sisi kufika ukweni, tunakuja kuleta kadi za marafiki yake Zuu, ndugu zake. Nafikiri ni hao tu, sidhani kama watu wengine. Au na yule mtu ambaye ni wa karibu ya Zuu, njoo kwa wana Zuu utapata kadi yako, kwa sababu tumeona tusije tukawekea kituo cha mbali na wakati karibu ni hapa kwao. Kwa hiyo mtakuta kadi hapa, mtu yoyote atawachia kadi hapa. Kwa hiyo kikubwa njooni mchukue kadi hapa. Tunahitaji ndugu zake na Zuu waje kwenye shughuli yetu. Kwa hiyo hapa ndo tunaingia sasa, tufuateni. Azo yetu mwarukira. Odi. Ah, mayo mayo. Manela bila. Ah, manela bila. Twacho mushikila kadi chino cha bakeni betu. Mutozo we nose, mutozo we. Mango tozo we.
Kama kawa.
Shika sasa.
Jambo, shikamoo.
Chino ikadi. Eleoni.
Yeah.
Chino kadi chatakiwa chibe.
So hapa ni nyumbani kwetu na huyu hapa ni mama yangu na tumekuja kuwapa kadi ya mwaliko.
Shika kadi chino.
Marafiki zangu wote mtakuja kuchukua kadi hapa kwa mama yangu. Mandugu zangu wote tutakutana hapa kwa mama yangu ndio mtapata kadi zenu. So kadi hizi hapa naomba tumkabidhi mama yetu.
Antoshike kadi sekante. Chana batoshi. Chichabula.
Kama 20 hivi.
Kuna marafiki hapo.
20.
Kuna ndugu wa kwao na wa hapa.
Majomba zangu.
50 sio nyingi hizo.
50?
Wanaweza watu hapa. Lakini kwa 30 kama.
50 ni sawa kwa sababu hata zikibaki wanatuambia tuchukue idadi fulani.
Eh.
Ah, kikubwa sisi tu kwenye idadi zetu tunaandika tu watu 50. Kama watu kuja, kama watakuja ni wao sasa watajua hivi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 9 10 1 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kadi chini.
Yeah.
Sasa sio kadi ma hata kimangolo la mushikabili yakibisambo kama vile mangata majirani sawa, ili mradi chiwe kama ule familia unao kama unaicha chinge hivi, ili mradi sekanti yene watu bosa toka hivi ifi watu mshauri.
Kadi hizo hapo. Mama ana jambo anataka kuongea, tumpe mic tumsikie.
Basi tunashukuru. Na mimi kama mimi
Nikava.
nawatakia ndoa njema
Asante.
Asante.
na Mungu asifiwe. Amena.
Amena.
Asante.
Mama yetu ni Mkristo jamani, tumuelewe.
Sawa, majicho kadi ma.
Asante.
Crestline TV.